Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wakati mashabiki wakiendelea kuenjoy na 4 First of All Songs kutoka kwa Diamond Platnumz kwenye EP yake ya kwanza, zimekuwa ni audios tu ambazo Diamond ameweza kushare kupitia YouTube yake na zimeweza kuendelea kufanya vizuri. Kama ambavyo nilikufahamisha, Diamond aliweza kuikamata trend kwa videos 10 kutoka kwenye YouTube channel yake, kutoka kwenye zile audio ambazo ameshare na zinapatikana kwenye EP yake ya kwanza 4, na ameziamua kuziweka kwenye mfumo wa lyrics ili pia mashabiki wasipate tabu katika kuhakikisha kwamba wanaenda naye sawa akikutana nao kwenye sehemu tofauti tofauti akiwa na perform nyimbo hizo hapo. So amezishare kwenye mfumo wa video zikiwa zina lyrics, lakini ni audio tu kutoka kwenye EP yake ya kwanza. Sasa hii ni taarifa rasmi ambayo imetoka kwa Diamond Platnumz mwenyewe kuhusiana na kuanza kuachia videos kutoka kwenye EP hiyo hapo yake ya kwanza, na ameipa jina la First of All. Na ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa hivi unapambwa na hii post ambayo inazungumza kwamba March 23 mwaka huu hapa 2022 pale Mlimani City Cinemax patakuwa panafanyika video premiere za EP ya 4, yani zile nyimbo 10 kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz utapata kuona videos zake. Sasa Diamond ameweza kushare hii story kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwafahamisha mashabiki wake kuhusiana na videos premiere hiyo ambayo itafanyika Century Cinemax pale Mlimani City. Sasa Diamond actually amefanya uzinduzi wa kwanza Slipway, lakini pia alienda mbali zaidi akakutana na watu wake wa karibu na watu wengine tofauti tofauti ambao walijumuika pamoja, na anaendelea pia kukutana karibu na watu ambao wamealikwa peke yake kwenye kuziangalia videos hizi kabla ya kuzipeleka kwa mashabiki. Niambie ungependa kuona video ya wimbo gani inatoka ya kwanza kutoka kwenye zile 10 za EP ya Diamond Platnumz. Ungependa kuona ipi inakuwa ya kwanza kutoka? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu tutakuwa tunaweka updates na matukio yote kuhusiana na vyote ambavyo vitakuwa vikiendelea pia March 23. So endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba 1 cha habari. Asante kwa DSTV pamoja na Wasafi Bet.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.